Napenda kuchukua nafasi hii pia kuwakaribisha wote katika kikao kazi hiki muhimu kwa wahariri na waandishi wa vyombo vya habari vilivyoko kwenye mkoa wa Mwanza na Shinyanga. Niwashukuru wahariri wa habari kwa kuitikia mwaliko wetu na kukubali kuhudhuria mafunzo haya. Hiki ni kielelezo tosha cha jinsi ambavyo mko tayari kushirikiana na Mamlaka ya Chakula na Dawa katika kutimiza lengo letu la msingi la kulinda afya ya jamii katika kudhibiti ubora, usalama na ufanisi wa vyakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba na vitendanishi na vipukusi. Hizo ni antiseptics na disinfectants zinaitwa vipukusi. TFDA imeanzishwa ili kuimarisha udhibiti wa usalama, ubora na ufanisi wa chakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba na vitendanishi. Lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba bidhaa hizo zote ni salama na zenye ubora na ufanisi unaokubalika, ndizo ambazo ziwe zinasambazwa na kutumika hapa nchini. Mamlaka imekuwa na huo utaratibu wa kukutana mara kwa mara na wadau wake kwa lengo la kuwaelimisha kazi zake mbalimbali na majukumu ya kila mdau katika kutekeleza sheria husika. Wote tunafahamu jinsi ambavyo vyombo vya habari vina wajibu mkubwa sana na vina umuhimu kuhakikisha kwamba ule ujumbe sahihi unawafikia wananchi katika kuwaelimisha kuhusiana na afya zao. Kazi hii si rahisi na inahitaji ushirikiano wa karibu kati yetu sisi TFDA, waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla. Na kupitia vyombo vya habari tunaweza kuwafikishia wananchi wengi zaidi kupata taarifa ili waweze kufanya maamuzi sahihi wakati wa kuchagua, kununua, kutumia bidhaa zinazodhibitiwa na TFDA katika soko. Malengo ya kikosi kazi hichi ni kuwaelimisha juu ya mahitaji ya sheria zilizopo za kudhibiti usalama, ubora na ufanisi wa vyakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba na vitendanishi, kuainisha majukumu na kazi mbalimbali za Mamlaka ya Chakula na Dawa, ikiwa ni pamoja na kuonesha mchango wa vyombo vya habari katika kulinda afya ya jamii, kukumbushana juu ya wajibu wa kila mmoja wetu kwenye kusimamia afya ya jamii, ikiwa ni pamoja na kufuata sheria na kanuni zilizowekwa kwa hiari. Napenda sana kutumia neno kwa hiari ili isije ikawa utekelezaji wa sheria hii unakuwa ni wa shuruti. Hatutaki kumshurutisha mtu, lakini tunaamini kabisa kwamba mkielewa kuhusiana na sheria hii, mkaielimisha jamii, basi kila mtu atakuwa kwenye nafasi ya kuweza kutii hizi sheria bila shuruti, watatii sheria kwa hiari. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, yani 2015-16 na 2016-17, TFDA imefanikiwa katika kutekeleza malengo yake ya mkakati katika kudhibiti ubora, usalama, ufanisi wa chakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba na vitendanishi. Katika hiyo miaka miwili kumekuwa na ongezeko la usajili wa bidhaa. Mamlaka ya Chakula na Dawa huwa ina hakiki ubora kwa kusajili bidhaa, alafu inaziweka kwenye orodha ambayo tunatarajia kwamba kila anayeingiza bidhaa hizo awe ana mahali anapofanyia reference, yani mahali ambapo anaweza kusema kwamba orodha ni hii, kwa napaswa kuingiza bidhaa ambazo mamlaka imeziweka katika hiyo orodha. Na hivyo tumeweza kusajili bidhaa takriban 9,180, hali ambayo inaonyesha kumekuwa na ongezeko la uelewa wa matakwa ya sheria miongoni mwa wafanyabiashara ukilinganisha na 7,010 ambayo ilikuwa ni mwaka 2015-16. Kwa hiyo tunaona kwamba ongezeko hilo la takriban bidhaa 2,000 linaonyesha kwamba watu wanaendelea kukidhi matakwa hayo ya kisheria kwenye usajili. Katika eneo lingine la usajili wa majengo, sisi tunahakikisha kwamba tuna jukumu la kuhakikisha kwamba pale ambapo hizi bidhaa tulizozisajili sasa na kuziruhusu ziingie mjini, tuna wajibu wa kuangalia pia zinawekwa wapi, ili kuweza kuhakikisha kwamba ule muda ulioandikwa wa kuisha matumizi kweli unaweza kufikiwa kwa kuwa na eneo bora zaidi la kutunza hizo bidhaa. Kwa hiyo usajili wa majengo ni kazi yetu ya msingi pia, ambapo tumeweza kusajili takriban majengo 14,606 ukilinganisha na majengo 9,000 katika mwaka 2015-16. Lakini pia mamlaka hutoa vibali vya kuingiza na kusafirisha bidhaa zinazodhibitiwa na TFDA nje ya nchi. Kwa hiyo uingizaji wa bidhaa nchini kwetu sisi ni eneo ambalo ni nyeti sana, na hivyo tumeweza kutoa mfano vibali Takriban 2880 kwa mwaka wa fedha uliopita, na kati ya maombi 2887. Kwa hiyo utaona kuna maombi hapo ambayo yalikataliwa, na hiyo ndio kazi yetu sisi ya msingi, kwamba pale ambapo tutakuwa hatujaridhika na ubora na usalama wa bidhaa husika, basi sheria inatupa nguvu za kukataa ili huo mzigo uweze aidha kuteketezwa au kurudishwa kule ulikotoka. Ni kazi ambayo tunaifanya kwa umahiri sana, tunaifanya vizuri bila kumuonea mtu yoyote, pale ambapo tunakuwa tumejiridhisha kwamba bidhaa hiyo haijafikia viwango vya ubora na usalama.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.